Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Dakika 90 zimekwisha malizika, kipyenga kimepulizwa na mwamuzi wa mchezo. Klabu ya Simba Sport Club wakitoka kifua mbele kwa ushindi wa goli 2-0, ushindi ambao wameupata wakiwa nyumbani. Mchezo ambao wamecheza Simba Sport Club dhidi ya Sfaxien SC, mchezo umekuwa ni wa moto kweli kweli. Simba Sport Club wakibuka na ushindi wa goli 2-0, goli la kwanza la Simba likifungwa na Kibu D Dennis mkandaji, na goli la pili likifungwa na goli hilo likifungwa tena la pili na mchezaji Kibu D Dennis mkandaji. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, Ahmed Ally ameweza kuzungumzia mchezo wake huo ambao ameweza kushinda wakiwa nyumbani na kuweza kugamba kwelikweli mara baada ya ushindi wa goli 2 na Kibu Dennis kuibeba ama kuinyanyua klabu ya Simba Sport Club kufikisha jumla ya alama 6 katika michezo mitatu mara baada ya kupoteza mchezo mmoja pekee kule nchini Algeria. Alichoweza kugamba na kusema kwamba Ahmed Ally kwamba klabu ya Simba Sport Club ndio timu pekee ambayo inaipa furaha nchi ya Tanzania kuiwakilisha kimataifa. Ndio timu pekee ambayo inaipa hamasa nchi ya Tanzania kufuatiliwa kimichezo kutoka nje ya Tanzania. Na mpaka tunapozungumza hivi sasa klabu ya Simba Sport Club imekuwa ni timu ambayo ina historia kubwa ama ina rekodi kubwa katika mashindano ya kimataifa, ambapo Simba Sport Club ishawahi kufika mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF mwaka 1993. Ni mtazamo wako naye kuhusiana na mchezo huu wa klabu ya Simba Sport Club dhidi ya Sfaxien kuibuka na ushindi nyumbani na kufikisha jumla ya alama 6 katika msimamo wa kundi lao. Tuandikie maoni sema section kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you the next time.